Matumizi ya teknolojia yamekuwa yakishika kasi katika maeneo yote ulimwenguni. Hii ni moja ya hatua kubwa ya kusaidia utekelezaji wa utendaji kazi katika sekta mbalimbali. Tume ya Utumishi wa Mahakama ni moja ya taasisi iliyoamua kutumia teknolojia katika utendaji kazi wake. Katibu wa tume hiyo Profesa Elisante Ole Gabriel, ambaye pia ni mtendaji mkuu wa mahakama, amesema mahakama ni taasisi ya kwanza inayotumia teknolojia hapa nchini. Ameyasema hayo jijini Dodoma katika ufunguzi wa mafunzo ya maboresho na uongozi wa kimkakati katika mnyororo wa utoaji wa haki kwa Baraza la Uongozi la Chama cha Mawakili Tanganyika.
Nikiri wazi kwamba yapo mambo makubwa na mengi yanayotokea katika maboresho ndani ya mahakama, na pamoja na mambo mengi leo utakuwa zaidi na mambo makubwa manne. Moja, tutazungumzia zaidi mageuzi ya TEHAMA ndani ya mahakama. Kama ambavyo hata rais wa TLS amekiri waziwazi ni kwamba sasa taasisi ya mahakama kwa Tanzania ni ya kwanza kama taasisi ya umma inayotumia sana mifumo ya hali ya juu ya TEHAMA mpaka akili mnemba. Akili mnemba kwa Kiingereza ndio Artificial Intelligence AI. Lakini vile vile masuala ya e-office, masuala ya e-wakili yanaendelea. Lakini malengo hasa ya mafunzo haya ni nini? Moja ni kushajiisha na kuimarisha mahusiano ya mahakama pamoja na wadau wake, jambo ambalo Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, mara zote amekuwa akisisitiza, na pia yapo katika mpango mkakati wa mahakama, yani Judiciary Strategic Plan, ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano na wadau, stakeholders engagement, lakini pia tuwe na masuala ya tija katika utendaji, lakini pia tuwe na matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Ukiona hilo, ishara yake kubwa ni tayari kuna mahusiano mazuri kati ya taasisi hizi mbili. Tayari kiongozi mkuu wa TLS anaonyesha haja ya kuhitaji hawa watu wa mahakama walete elimu hii, lakini na sisi tunahitaji TLS kwa sababu wao ndio wamekaa na mawakili wote ambao wamewasajili. Wao wanakutana zaidi na Watanzania kwa ajili ya kuwashauri. Sasa tukiwashibisha, neno ndio hilo, tukiwashibisha jinsi mahakama iliyopiga hatua, wao watatusaidia sana kuwaelewesha wananchi. Amesema vizuri sana rais wa TLS kwamba sio tu kushinda shauri ndio mahakama imetenda haki, hapana, hata ukishindwa, ila sasa ushindwe kwa haki. Sasa tunachokifanya katika mafunzo kama haya ni kuwaelewesha pia wenzetu kwamba hata hayo maamuzi ya haki yanakwendaje, kwa sababu mahakama inafanya maamuzi kwa kuzingatia tu ushahidi usiokuwa na mashaka, evidence beyond reasonable doubts. Sasa hiyo ndio kazi ya mahakama. Sasa mawakili ndio wanashiriki katika kuhakikisha kwamba kwa kweli unaleta ushahidi usiokuwa na mashaka. Vinginevyo mawakili wetu wasipoelewa masuala ya mahakama ilivyopiga hatua, hususan katika masuala ya TEHAMA, basi kutakuwa na yale matatizo ya kiufundi, technicalities, kwamba pengine mtu ameshindwa tu kesi kwa sababu ya technicalities. Na wenzetu mawakili wazidi kufahamu maboresho haya yanayofanyika ndani ya mahakama, rasilimali fedha zinazotumika na rasilimali fedha na rasilimali watu, sio kwamba yanatoka mahakama, inaletwa na serikali ya awamu ya sita kwa sasa inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimewaeleza waziwazi kwamba bajeti ya mahakama inayopitishwa na bunge ni ushirikiano mzuri kati ya mahakama na bunge, lakini pia serikali kutoa fedha hizo ni mahusiano mazuri kati ya mahakama na serikali. Maana yangu ni kwamba sote tunajenga nyumba moja, alisema mzee wetu Rais wa awamu ya nne Dr. Kikwete. Kwa nini tugombanie vitu? Watanzania hawajui kabisa, na nadhani hawatakaa wajue, maana hawana haja nayo kufahamu hizi tofauti ya mihimili, kwamba kuna mahakama, kuna bunge, kuna serikali. Wao wanachotaka ni haki. Kwa hiyo wito wangu kwa mawakili wote nchini ni kwamba watambue kwamba wao ni wadau muhimu sana katika mnyororo wa utoaji wa haki, na hebu wakaitende kazi hii kwa weledi wa hali ya juu sana, kwa utulivu wa hali ya juu sana, bila kuleta changamoto na mihemko kwa Watanzania, tukizingatia kwamba pale haki inapotendeka Kwa uhakika, basi tunaamini kwamba hata Watanzania wataridhika.